Wanajua kwamba mimi nalipinga jambo hili, napinga kabisa idea ya serikali ya Tanganyika, na napenda ndugu zangu wote mkanielewa, maana sisi sio shilingi. Wameniambia watu lazima tuwe democracy, tuweze kuhitilafiana mawazo, na tukihitilafiana tuseme tunahitilafiana na kwa nini tunahitilafiana. Na mimi siwezi nikahitilafiana na watu alafu somehow niseme lakini hatuhitilafiani. Katika hili nahitilafiana kabisa na wale wanaotaka serikali ya Tanganyika. Na katika hali ya mazungumzo tunavyozungumza haya, tunayoyazungumza haya, na wakubwa wamesema, wametuita sasa tuje tuanze maelewano ya kupunguza chuki, ya kupunguza kuleta maelewano. Wanajua wakubwa kwamba hali tulionayo sasa ni ya mazungumzo ya chuki. Tumechoka na Wazanzibar, tumechoka na Wazanzibar. Mwalimu hawajui Wazanzibar. Hiyo ndio mazungumzo. Nimekaa na wenzangu naambia mimi na hayo madhambi mnayataja 1, 2, 3, 4, 5, naweza nikakubaliana na nyinyi wote. Hayo madhambi mnayosema Wazanzibari wanayatenda yote, naweza nikakubaliana na nyinyi. Ni sawa ningekaa na daktari mtaalamu akaniambia, huyu bwana nimempitia pitia maradhi yake ni hili na hili na hili na hili. Nikasema naam, wewe mtaalamu unajua maradhi. Ameyachambua maradhi yale, anajua vizuri sana. Alafu ananiambia dawa yake huyu sumu. Sasa nitashangaa. Shangaa. Unataka kumtibu mgonjwa kwa kumuua? Kwa hiyo yanayosemwa juu ya Wazanzibari naweza nikayakubali. Mengine ya katiba Zanzibari, unajua hawaheshimu katiba, nasema sawa sawa. Na mengine mengi yanayosema, nasema sawa sawa. Dawa yake je? Dawa yake serikali ya Tanganyika. Sasa nasema ndugu rais, hili nimelisema mara nyingi na wengi wanaonisikiliza hapo wanajua nimelisema, na repeat tu, nitaripiti kwa kifupi. Mkiunda serikali ya Tanganyika kutokana na msukumo huu unaowasukumeni wa chuki ya Wazanzibari na Uislamu, ndio nimekuja hapa mbele yenu watu wazima, ndio, na nasema mbele yenu watu wazima. Nisingekuja hapa kama ningedhani jambo hili si la maana sana. Nasema mbele yenu, nasema mbele ya Mungu, kuna msukumo, tumechoka na Wazanzibari, lakini ndani humo humo kuna Uislamu, kuna udini ndani. Sasa mimi si Mzanzibari, mimi Mtanzania. Mngependa niwe Mtanganyika, Mtanzania. Na mimi si Muislamu. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akani misunderstand nikichukua msimamo huu naochukua. Tumechoka na Wazanzibari, na ndani yake humo humo umo udini. Nimewatesti watu mimi, umo udini mkubwa ndani, kwa sababu ndugu rais, wewe Muislamu, wewe Mzanzibari, umefanya madhambi. Basi rais Mzanzibari Muislamu amefanya makosa, Mzanzibari Muislamu amefanya makosa. Kwa hiyo huko msukumo mkubwa huu wa Uzanzibari na Uislamu unaolisukuma jambo hili. Sasa nasema nini mimi? Nasema serikali ya Tanganyika, mkiunda serikali ya Tanganyika kwa misingi hiyo ya kuchoka na Wazanzibari na kichini chini mmechoka na Waislamu, sababu hizo mbili hizo hizo zitakazoua muungano zitaua, haubaki. Haubaki. Msijidanganye, watu wazima mnajidanganya hapa eti kwa kutumia phrase serikali ya Tanganyika ndani ya muungano. Eti ndani ya muungano ni maneno yatakayokuwa hirizi ya kuzuia kufa kwa muungano. Utakufa. Sasa haya nayotaka kuyasema, nataka kuyasema kwa wale ambao hamtaki ufe, maana nimeambiwa na wengi hapa kwamba wote hawataki ufe. Basi nawaambieni basi wale ambao hamtaki muungano ufe, mkiunda serikali ya Tanganyika kwa msukumo huu, muungano unakufa, hauwezi kudumu.
Hawezi kudumu hata kidogo. Na muungano ukifa kwa ukabila, Uzanzibari, maana Uzanzibari ni ukabila tu na udini. Sababu hizi hizi mbili za udini na ukabila zitakazoua Zanzibar, zitakazoua muungano, zitaua Tanganyika. Msidhani kama Tanzania itashindwa kuhimili chuki ya ukabila na udini ikafa, ila Tanganyika itapona, haiponi. Na Tanganyika nayo itakufa kwa sababu hizo hizo.
Hayo ni maneno mazuri ya baba wa taifa. Msikilizaji, hapana shaka unanielewa.